Mambo ni
Weka juu ya meza. Wekeni tofauti kaptula.
tofauti.
Haya, anza kuhesabu hizi.
T-shirt moja,
1, 2,
3,
11, 12.
12.
Hizi jezi zenu, sawa?
Sawa sawa.
Vijana wawe na shughuli za kufanya. Michezo ni ajira.
Mm.
Kama kuna vipaji vitaibuliwa.
John, una kazi gani?
Kama kuna wachezaji wazuri tutawajua.
Unakuja hapa
Lakini watu angalau jioni wawe na muda wa kwenda kupumzika na kufurahisha akili, ili tuepushe haya matukio ya ovyo ovyo, watu kukosa kazi za kufanya, wizi umefikia wakati umezidi.
namba 7. John, huna kazi, nataka uongee. Mm.
Mimi pale kwangu penyewe naibiwa ibiwa sana. Sasa ninyi, sababu ya wizi na matatizo mengine ni vijana kukosa kazi za kufanya, kukosa sehemu za kwenda. Kwenye michezo mtakutana, mtazungumza mambo ya msingi, mtashauriana, mtafahamiana, inaleta amani na urafiki. Kwa hiyo mzitumie vizuri mzee wangu.
Asante, tunashukuru sana.
Sawa eh?
Asante sana.
Na sisi tunashukuru sana kwa niaba ya vijana wa stendi uweze kutuwezesha mpira pamoja na jezi.
Wasilewe, wasivute bangi.
Hatuna cha kukulipa ila tunashukuru sana.
Ndio maana michezo.
Tunapenda uendelee na kuwa na moyo wa kujitolea kwa vijana hata kama tofauti na sisi tena.
Sawa sawa.
Shukrani sana.
Kuna baadhi ya watu walihujumu uchumi, walichukua mpira wetu baada ya kupeleka kwa Shushaini kwenda kushonwa, wenyewe waenda kuweka bondi 10,000. Mheshimiwa Kasalali, naomba niliongee kwa sababu kuna watu wanapindisha pindisha, alafu kuna baadhi ya watu hapa wajifanya wajuaji, wanasema mimi nimekunywa pombe ili kusudi wapitishe mada zao.
Vijana wamezidi kunywa mapombe. Mimi nadhani kiongozi, kazi ulifanya ni nzuri kwa sababu watakosa muda kwenda kulewa na kunywa pombe na kuvuta bangi.
Sawa.
Ninashukuru sana kwa sababu kama alivyoongea huyu mzee mwenzangu kwamba vijana watatulia kwa sababu hiyo, maana watakosa muda wa kwenda huku na huku, tutawatuliza sehemu moja. Asante sana kwa
Mmejiridhisha. Haya, mko wapi wachezaji? Njooni sasa huku hapa tunapata shida. Baada ya kuwa nimewapa wale jamaa wale wauni wale wa stendi pale. Mimi nawaita wauni kwa sababu mimi ni muuni mwenzao. Kwa hiyo nikawapatia jezi. Sasa nimeona na nyie ni vijana wenzao, ni kundi lingine. Nikaambiwa na nyie mna timu. Kwa ndio maana nimewaletea hivi. Mcheze mpira vizuri bila ugomvi. Yaani ile maana ya michezo iwepo. Sio mpira mnagombana, mpira inakuwa chanzo cha fujo. Mimi nataka mpira iwe chanzo cha upendo na umoja. Sawa. Nafikiri ya kwangu ni hayo. Niwakaribishe sana kwenye Chama cha Mapinduzi. Nimeona pale mmeweka na nini?
Shina la watu.
Unapopewa vifaa vya michezo, maana yake sana natarajia ukasaidie kulijenga taifa kupitia taaluma hiyo ulionayo ama kipaji ambacho ulichonacho. Lakini sio kwako tu, pelekeni elimu hii na kwa watu wengine. Tupunguze matukio ya uhalifu kwenye jamii yetu, na badala yake tukatende yaliyo mema kumsaidia Mheshimiwa Rais na kukisaidia chama ambacho kina ilani kilichoko madarakani. Sawa sawa. Mimi.
Kwa shilingi 45,000 tu utapata simu janja ya kitochi yenye betri inayoweza kudumu siku nzima.